Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Leo bwana, tunawaletea mkasa wa Queen Darleen na mke mwenzie, na nadhani tumekaa muda kidogo hatujaleta stori zao kwa sababu kwa kuna tafrani. Tafrani ya kwanza ilitokea baada ya bibie kupewa kutishiwa kupewa talaka. Actually nadhani alikuwa amepewa talaka moja na yaliisha, na sakata la pili likatokea baada ya Queen Darleen alipokuwa ametumwa mshenga naye akapewa tena talaka. Kwa hiyo mwanaume anaonekana akiwa na hasira ni mwepesi kutoa talaka na baadaye naona huwa yanaisha. Sasa kupitia juzi Queen Darleen na mumewe baada ya kuwa wamesharudiana wakataka kurudisha ile picture nzuri mtandaoni, walienda kufanya interview Wasafi, na katika ile interview ya Wasafi Queen Darleen akawa ameweza kusema kwamba mke wa akawa amesema kwamba mke mkubwa ambaye ni Bibi Sabra ni anafanya masuala ya uchawi, yani ni mtu fulani ambaye ameroga kuolewa na Isaka, ni mchawi sana. Na mkumbuke kwamba tushai kuwaletea story tukasema kwamba wanazunguka sana kwa waganga Queen Darleen na mumewe, wakiamini kuyumba kwao kote kumesababishwa na Bibi Sabra, kwamba Sabra anaenda sana kwa waganga na ndio sababu ya wao kuyumba. Lakini Sabra naye hakubaki nyuma, aliweza first kuposti kupitia Insta story yake na akasema kwamba eti mimi mchawi mimi, alhamdulillah. Alafu akatangaza biashara yake ya vijola. Kwa hiyo akathibitisha kwamba yeye hata kama wamseme yeye hajihusishi na uchawi. Lakini bado hakuishia hapo, kwa hasira zaidi akaenda kwenye peji yake ya Instagram na akaandika kwamba kukaa kimya muda mwingine unakuwa si ujinga, ni miongoni mwa wale wenye daraja, ni wale wenye kuvumilia na kutunza hasira zao pindi wanapoudhiwa au kukasirika sana. Wengi wananitafasiri vingine, ila kwa hili nimechoka jamani. Mie siumii kisa Isaka na wala sitaumia. Kama niliumia ilikuwa ni zamani sana, si jana wala leo wala kesho. Na pia haina ushirikiano na mfanyia yoyote yule, na sina haja nao. Siwezi kumgombania mwanaume maishani mwangu, na ndio maana hata nilipochoka nikaona sihitaji tena. Nitaka kuondoka mwenyewe, nitaka kuondoka mwenyewe. Natumaini kama kuwa na mapenzi ningebaki au ningetaka kubaki. Si kila sehemu mtu anaenda. Naona kidogo anakuchemka sana kwenye kuandika. Anyway, tutawasomea hivyo hivyo tu. Sio kila sehemu mtu anaenda basi kaenda kufanya uchawi. Mnapata dhambi maana mnadhania ifikie muda iwe basi. Sitaki kama ndoa nimewaachia, si kama mjinga, ila nilikwepa haya yote, nilijua yatatokea jamani, sitaki. Sasa hii ni kama vile anathibitisha ile story yetu tuliowaambia. Kama mnakumbuka vizuri, kupitia Original Media tuliwaambia kwamba huyu mke mkubwa akakimbia nyumba na akaamua kurudi kuishi kwa bibi yake, na tukawaambia kwamba Queen Darleen amesema kwamba yeye hawezi kuishi Sinza, kuna kelele za kunguru na nini na nini, akasema anahamia kwenye nyumba ya bi mkubwa. Kwa hiyo Queen Darleen akahamia kwenye nyumba ya bi mkubwa na akaanza kujitapa kwamba yeye ndio mmiliki wa nyumba. Kwa hiyo huyu mwanamke ameweza kuthibitisha tukio zima na kusema kwamba yeye alichoka na akahama kimya kimya. Kwa hiyo wasiendelee kumuita mchawi. Na pia mkumbuke kwamba sisi tuliwaletea story nzima tukawaambia kwamba Queen Darleen amefukuzwa kwenye nyumba na baadaye ikaja kuwa kweli, na baadaye tukaja kuambia Queen Darleen amehamia Sinza nyumba ya mama yake, naye aliingia live kutuchamba kweli kweli na akasema hata akihamia Sinza kuna shida gani? Lakini Queen bana kwenye ile nyumba ya Sinza hakukaa zaidi ya wiki 2, akasema kuna kelele za chura na nini, amehamia kwa mke mkubwa. Kwa mke mkubwa naye hakutaka kushia nyumba na mke mwenzie, hivyo akarudi kwa bibi yake. Lakini mke mkubwa bwana, upande wa pesa yuko vizuri, kwa sababu unaambiwa kwamba waliuza nyumba ya urithi na mambo yake yanaenda vizuri. Lakini kwa sababu yeye mke mkubwa mambo yanaenda vizuri, huku kina Queen Darleen wanahangaika sana na madeni na nini, na ukumbuke gari yao wameweka bondi, wanatumia Uber. Kwa hiyo hiyo ndio chanzo kikubwa cha Queen Darleen kumuita mke mkubwa mchawi. Wewe mdau, baada ya kuwa umesikiza hii sakata na umekuwa ukifuatilia stori zetu zote za Queen Darleen na mumewe na huyu Bi Sabra, unaona ni kweli huyu mwanamke ni mchawi ama wanamuonea tu? Na swala zima la Queen Darleen kuendelea kumchamba huyu mwanamke, japo mwanamke amemwachia mji, mwanamke yuko busy kutangaza biashara yake, wewe unaona imekaaje? Najua sisi mara nyingi tunakuwa tunaonekana tuna upande ikifika swala zima la Queen Darleen na Sabra, lakini nadhani kwa siku ya leo, ngoja tuwaachie nyinyi wadau comment zenu down below, tutazisikiliza kwa umakini. Mimi ni sauti wenu reporter Sarah.
Naomba uendelee kusupport channel yetu kwa kuhit subscribe button, notification bell na kubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Mpaka wakati mwingine, nina sign out. Bye bye.